بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، أيها الأحبة، tumekutana kwenye majlis nyingine katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu chetu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, na tulianza sehemu ya 7 ya kitabu hiki ambapo ni kitabu al-Muamalat, sehemu inayozungumzia mambo mbalimbali ya miamala, na tukaona chini ya sehemu hiyo kuna takriban milango 23. Tulianza mlango wa kwanza ambao unahusiana na biashara, tukaenda kwenye wa pili, wa tatu, wa nne, na leo tunaanza mlango wa 14, albabu rabi ashar, mlango wa 14 kwenye ile milango 23. Kwa hiyo leo tunauanza mlango wa 14, albabu arabi ashar, mlango wa 14. Qala fi alwadi'ati au alwadi'atu walitlafat. Mlango wa 14 unazungumzia alwadi'a bimaana amana, walitlafat na kuharibu. Unapopewa amana panaweza pakatokea amana hiyo kuharibika pia. Je, ikiharibika nini kinatakiwa kifanyike? Ikipotea nini kinatakiwa ifanyike? Kwa hiyo alitlaf ni kupoteza kitu. Kwa hiyo mlango huu umekusanya vitu viwili ambavyo ni rafiki, alwadia amana, walitlafat na vitu vinavyoharibika, tuseme na uharibifu, upotevu na mfano wake. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu wa 14 kuna vipengele kadha wa kadha. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, taarifuha, utambulisho wake, nini maana ya amana au alwadia kwa lugha ya kisheria, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili za usheria wa suala hilo. Kwa hiyo kwenye kipengele cha kwanza tutakuwa na nukta mbili, maana ya wadia na dalili zake. Nukta ya kwanza, taarifuha, utambulisho na maana yake. Qala alwadi'atu, wadia maana yake au amana maana yake, hiya ainun, ni kitu, yadauha malikuha, anachokieka mmiliki wake, au naibuhu, au mwakilishi wa mmiliki, inda man yahfadhuha, anakiweka kwa yule ambaye atakihifadhi, bila iwadhin, bila ya mbadala au bila ya malipo. Kwa hiyo wadia ni kile kitu ambacho mmiliki wa hicho kitu anampa mtu ambaye atamuhifadhia hicho kitu, na huyu anayehifadhi hafanyi kazi hiyo kwa malipo yoyote, kwamba nihifadhie hiki, malipo yako ni pesa hii. Hapana. Kwa hiyo hii ni amana, mtu anakupa kitu chake umtunzie kwa muda mtakaoelewana, ndiyo inaitwa katika lugha ya sheria alwadia. Lakini pia lugha nyepesi ambayo tutaelewana tunasema ni amana uliopewa au unayopewa ili uitunze. Hiyo amana hiyo iwe ni simu, pesa, kingine chochote, kinaitwa alwadia. Kwa hiyo patakuwa na amana yenyewe ambayo ni alwadia, patakuwa na yule anayetoa amana yake na yule anayelinda amana, na ile sigha, lugha iliyotumika kwenye kukabidhiana hiyo amana. Idhana, nitunzie hiki kitu mpaka muda fulani, nihifadhie hiki kitu mpaka muda fulani. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya alwadia, amana. Ni zipi dalili juu ya usheria wake? Qala alaslu fiha, rejea na asili kwenye suala hili, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah azza wa jalla, falyuaddi alladhi tumina amanatahu, atekeleze na arudishe yule aliyeaminiwa kile alichoaminiwa. Taban, aya hii inazungumzia masala mazima ya kukopeshana.
Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanata. Kwenye kukopeshana mnaruhusiwa kuwekeana rehani na kukopesha kitu fulani, nipe rehani ya kitu chako ili ukirudisha nakupa kile ambacho umenipa kama rehani. Lakini ikitokea mmeaminiana kwamba wewe nakukopesha, najua utalipa, hakuna haja unipe rehani mali yako yoyote. Kwa hiyo ukiaminiwa hivyo, falyuaddi alladhi tumina amanata, huyu aliyeaminiwa atekeleze ile amana aliyoaminiwa. Deni la watu lilopewa kwa kuaminiwa, ukifika muda hiyo kwako inakuwa ni amana, basi tekeleza hiyo amana. Umeaminiwa, ndio maana ukapewa hilo deni. Kwa hiyo linda huo uaminifu. Waqala ta'ala, lakini pia Allah amesema, inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, ya'murukum, anawaamuru, anawaamrisha, an tuaddu al-amanati ila ahliha, mrudishe amana za watu kwa wenyewe. Umeaminiwa ukapewa kitu, ukihifadhi, ukilinde, ukitunze. Muda wa kurudisha amana ya watu umefika, rudda al-amanata ila ahliha, rudisha kile kitu ulichoaminiwa kwa wenyewe madamu wanakihitaji na muda mliokubaliana umewadia. Aya hii taban imetajwa sababu nuzul ni ile miftahul Kaaba, ambapo Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuikomboa al-Kaaba, funguo ilikuwa kwa Uthman ibn Talha au ibn Abi Talha. Baada ya kufariki ndio funguo ikahamia kwa Shaiba kaka yake, mpaka leo funguo iko kwenye kizazi hicho. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alipoukomboa mji wa Makka al-amu thamin Hijria, wakati anataka kuingia kwenye al-Kaaba, funguo ilichukuliwa kwa huyu bwana, walam yakun anadhaka musliman, na wakati huo hakuwa Muislamu. Kwa hiyo funguo imechukuliwa baada ya kuwa Kaaba imefunguliwa, sasa imefungwa, Mtume ameshatoka, funguo irudi kwa nani? Kama vile Al-Abbas akataka kuchukua funguo ili aongezewe mamlaka alionayo kwenye Kaaba, kwamba anashika funguo lakini pia anapata huduma ya kunyisha mahujaji, siqayatul hajj. Kwa hiyo alikuwa anataka sadana wa siqaya. Ikateremka aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, funguo hii irudisheni kule kule mlikoichukua, pamoja na kuwa mmeukomboa mji. Kweli yule bwana akarudishiwa funguo, hajaamini, kulikoni mmemrudishia funguo na mimi sio Muislamu? Akaambiwa imeteremka aya inatuelekeza hivyo, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, tumekurudishia funguo, utabaki nayo, tutakapohitaji kuingia kwenye Al-Kaaba utatupa. Ikawa ni sababu hiyo bwana kuslim, akatamka pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiki ni kisa kinachotajwa kuwa ni sababu ya aya hii kuteremka. Na mwisho, al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bi khususi as-sabab, mazingatio ni kuangalia tu lafzi, madamu lafzi ni ya ujumla itatumika kwa maana ya ujumla. Kwa hiyo kila amana ulioaminiwa kwayo unatakiwa uirudishe kwa wenyewe pale muda unapo wadia, wala isibaki hii aya kwamba madamu sababu yake ni hiyo itafanya kazi kwenye tukio hilo. Hapana, madamu maneno ya aya ni maneno ya ujumla, basi hukumu yake pia itakuwa ni ya ujumla. Hizi ni dalili ndani ya Qur'an zinazoonyesha juu ya asli ya alwadia, kwamba asli ya wadia ni kutunzwa na kurudishwa kwa mwenyewe. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam amesema, addi al-amanata liman itamanaka wala takhun man khanaka. Wal hadithu rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil. Hadithi hii ni maarufu kwa maana tunaijua. Addi al-amanata liman itamanaka, rudisha amana kwa yule aliyekuamini. Umeaminiwa ukapewa amana ya watu uhifadhi, muda wa kurudisha kwa mwenyewe umefika, rudisha. Wala takhun man khanak, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana, usimukhini aliyekukhini. Yani kama umefanyiwa khiana usilipize khiana kwa khiana, wewe kuwa mwaminifu kwamba huyu alinifanyia khiana na mimi nalipiza. Hapana, wala takhun man khanaka. Qala wa lianna ad-darurata wal hajata da'iyatun lil-ida', lakini pia kwa upande mwingine dharura na haja kwenye maisha ya watu kweli yanahitajio hilo la watu kupeana amana kwa ajili ya kutunziana.
Ukiangalia maisha ya watu yanahitajia hivyo, bali tupo katika zama ambazo kuna sehemu maalum kabisa, wachilia mbali watu, sehemu maalum kwa ajili ya watu kwenda kutunza amana zao. Sehemu gani? Albank, kwenye benki sasa hivi. Na imekuwa ni sheria nchi mbalimbali, nafikiri ikiwa ni pamoja na Tanzania, kuna kiasi fulani cha pesa hakitakii kubaki tu nyumbani kwako, hata kama ni chako, yani kwamba umekitunzia nyumbani. Hii si salama kwa maisha yako. Watu wenye nia mbaya wakijua wanaweza wakakuvamia. Kwa hiyo pamewekwa mabenki ili watu wakatunze huko pesa zao. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani dharura ya kimaisha na haja ya kimaisha inavyotengeneza hitajio la masala mazima ya kutunziana amana. Qala faman wajada fi nafsihi alqudrata ala hifdhi alamana fa innahu yustahabbu lahu an yaqbala alwadi'a, yule ambaye anajiona anaweza kutunza amana aliyopewa, yustahabu lahu an yaqbala alwadi'a, inapendeza kwake kukubali amana anayoletewa ili aitunze. Kama unajijua, unajiweza, wewe ni mwaminifu, unaweza kutunza amana, maana kila mmoja anajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira, kwa maana hiyo tuliyozoea, japo aya ina maana zaidi ya hiyo. Bali linsanu ala nafsihi basira, kwamba kila mmoja anajijua kuliko anavyojulikana na mwingine katika wanadamu wenzake. Hii ni maana tuliyozoea na ni maana sahihi pia, japo maana nyingine, bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake anayo waangalizi, anao waangalizi kwenye nafsi yake. Yani alinsan ala nafsihi ruqaba yashhaduna lahu ala amalihi, mwanadamu mwenyewe anao walinzi kwenye nafsi yake watakaokuwa mashahidi siku ya Kiyama juu ya matendo yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake anao waangalizi. Bimaana siku ya Kiyama takriban mwili mzima utakutolea ushahidi, mdomo huu utafungwa. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, mikono yako, miguu yako, ngozi yako. Kwa hiyo hawa wote wanakutazama unavyofanya na watakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Hawa mashahidi si unao mwenyewe, unaweza kuwakimbia? Kwa hiyo bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu kwa nafsi yake anao waangalizi. Walau alqa maadhira, walau alqa maadhira, tafsiri tuliyozoea, hata kama atatoa nyudhuru chungu nzima. Lakini pia tafsiri nyingine inayoendana na hii tafsiri ya pili, walau alqa maadhira, hata kama atajitupia stara na mapazia. Maadhira wa Yemen, pazia wanaita mi'dhar, mi'dhar jam'uhu maadhir. Kwa hiyo mwanadamu anao mashahidi kwenye nafsi yake hata kama atajificha vipi. Yani utakwenda kufanya maasi au uache mkono nyumbani, uliache jicho nyumbani, uiache miguu nyumbani, utakwenda navyo hivi. Kwa hivyo itakutolea ushahidi yaum alqiyama. Ala kulli hal, ashahid huna bal linsanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajijua kama unaweza kuwa mwaminifu, unaweza kutunza amana, pokea. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, wallahu fi auni alabdi ma dama alabdu fi auni akhihi, Allah yuko kwenye kumsaidia mja wake maadamu mja anamsaidia ndugu yake. Bimaana unapomsaidia ndugu yako nawe unapata msaada wa Allah. Kwa hiyo kutunza amana ya mtu ni msaada kwa yule ambaye unamtunzia amana. Sababu mara nyingine mtu anakuletea chake umtunzie kwa kuwa hana uwezo wa kutunza, au ana uwezo wa kutunza lakini hana mazingira ya kutunza, au amepata dharura mbalimbali zinazomfanya kwa upande wake isiwe salama kubaki na ile amana. Kwa hiyo wewe unapomsaidia kumuhifadhia, la shaka huu ni msaada. Kwa hiyo msaada huu unaotoa kwa nduguyo, Allah naye anakusaidia kwenye mambo yako. Na hadithi hii inatufunza jambo moja kubwa sana ambalo wanalisema wanazuoni, kwamba siku zote ukihitajia msaada wa Allah, kuwa msaada kwa viumbe wa Allah. Yani wewe ukihitajia msaada wa Allah kwako, basi toa msaada kwa kile unachoweza kwa waja wa Allah azza wa jalla. Madamu unaendelea kutoa msaada, Allah naye anaendelea kukusaidia kwenye mambo yako.
Na taban msaada wako una mipaka, lakini msaada wa Allah kwako hauna mipaka. Msaada wako kwa wengine una mipaka, bi maana kuna vitu unaweza, kuna vitu huwezi, lakini Allah kipo ambacho hawezi kukusaidia? Kipo? Hakipo. Qala amma idha alima min nafsihi adama alqudrati ala hifdhi alwadi'a, ama kama unajijua kuwa huwezi kutunza amana za watu, fa innahu la yajuzu lahu qabuluha, haitafaa kuzipokea amana. Hii ni kwa ajili ya kuondosheana zile dharura. Samani, unajua familia kidogo mambo yalikwenda magumu, umeme ulikata, nikaona nichomoe, nikahisi nitapata kabla ya mwezi kumalizika, nashangaa umekuja tena unataka amana yako. Yesu ulikuwa unajijua kabisa. Hakika waaminifu hata wakipigika vipi hawachomoi kwenye ile amana walioaminiwa kwayo. Bali wanasema katika ukamilifu wa amana, mtu amekupa 10,000 umtunzie, siku akija kuchukua 10,000 yake aikute ile ile kwa series, wanaita series au serial, zile namba zile zinaitwaje zile za hela? Ni serial zile au ni series tu? Ndio umo umo kwa namba zile zile. Kwa hiyo inawezekana wewe una 10 nyingi unatafuna ile ya kwake, akija utampa 10 nyingine, si 10 ndio inayohitajika. Laisa fi dhalika bas, lakini min kamali al-amana ile ile, si umemtunzia, amekuja umempa. Katika ukamilifu wa amana, japo alqasdu mwisho wa siku ni kurudisha kile kiasi ulichoaminiwa kwacho. Jamani, number 1 kwenye hili ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hii ardhi. Huko mbinguni Allah kamsifia Jibril kuwa pia ni amin, aminul wahi. Allah ni muamini Jibril na anaaminika, akapewa wahi kuleta kwa al-amin ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Mtume alikuwa anawashangaa Makuraish, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, hivi nyinyi hamniamini wakati aliye mbinguni kaniamini? Allah kaniamini kwa sababu mimi ni mwaminifu, na nyinyi mniamini kwa sababu ni mwaminifu kwenye kile ninachowaambia, siwezi kuwadanganya. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam taban alikuwa ni amin, muaminifu, na Makuraishi walikuwa wanamuita hivyo as-sadiqu al-amin, ni muaminifu hata kwenye amana za watu, wachilia mbali amana za muumba wa watu. Jamani, sisi tuna amana za Allah na tuna amana za binadamu wenzetu, zote tunatakiwa tuzitekeleze. Amana za Allah ni hii sheria tuliyopewa, tuitekeleze. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kwa hiyo tumebeba amana, tutekeleze amana. Lakini pia miamala yetu baina yetu sisi kwa sisi, tunaaminiwa, tunapewa amana za watu tuzitunze. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kwa hiyo Mtume alikuwa mwaminifu alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa waliomwamini hawakuwa Waislamu, lakini mali zao zilikuwa salama kwenye mikono ya Mtume kuliko wanapopeana wao kwa wao. Angalia ni uaminifu wa kiasi gani. Leo sisi kwa sisi hatuaminiani, na ni wepesi sana kunyoshana. Yaani wachilia mbali kwenye pesa nishikie ya mkopo pia ambayo umeiomba wewe, watu hawarudishi. Na imekuwa yani imezoeleka kushinda kawaida. Uaminifu umetoweka, uaminifu umepotea. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam tunayajua yale yaliyopokelewa kuhusiana na uaminifu wake alayhi salatu wasalam, mpaka wakati anafanya hijra kwa vitimbi vya Makuraish ambao ana amana za baadhi yao, lakini hakuzipora zile amana. Aliziacha kwa Ummu Aiman, lakini akamwacha Ali azipitie ili azirudishe kwa wahusika. Ali akabaki radhiallahu ta'ala anhu, Mtume akaendelea na safari ya hijra. Ali katika majukumu yake yaliyombakisha Makka ni kupitia zile amana zilizowekwa kwa Mtume kwa Ummu Aiman, alafu azirudishe kwa wahusika wake, maadui zake hao, lakini alitunza amana sallallahu alayhi wa sallam. Alhasil, kama unajijua una uwezo huo, pokea amana, utakuwa ni msaada uliotoa. Kama hujijui usipokee, lakini badilika.
Kwa nini hutaki kuwa mwaminifu? Kama unajua una roho nyepesi, huwezi kuhifadhi amana, usipokee amana, lakini fanya ubadilike. Almas'ala thaniya shurutu au shartu sihhatiha. Nukta ya pili ni sharti ya kusihi kwa amana, yani wakati gani amana inakuwa sahihi, ile kukabidhiana na kupokea kwa ajili ya kuitunza. Qala an takuna min jaizi at-tasarrufi limithlihi, inatakiwa hii amana itoke kwa mtu ambaye inafaa kwake kutasarraf, kumkabidhi yule atakayemtunzia ambaye pia ni jaizu tasarruf. Jaizu tasarruf, hili neno limetajwa mara nyingi, mtu ambaye ana akili, aliyebaligh, rashid, mwenye utambuzi na kujitambua. Kwa hiyo wewe ambaye unakabidhi amana uwe na sifa hizo, ambapo ukiwa nazo unaitwa jaizu tasarruf, na yule unayemkabidhi pia awe ni jaizu at-tasarruf, ambaye inafaa kwake kutasarraf kwenye kitu, ana mamlaka ya kutasarraf. Amebaligh, mtu mzima huyo, ana akili, sio mwenda wazimu, lakini pia ana utambuzi. Sababu inawezekana mtu ana akili amebaligh, lakini masala ya pesa hayaelewi kabisa, ni kama vile mwehu mwehu kwenye mlango huo. Wapo watu wazima wa hivyo kwenye pesa yeye ni sie, unaambiwa yule kwenye pesa kilema yule, ukimpa laki saa 6 saa 7 hana, na ukimuuliza yuko wapi wala hajui. Inawezekana yote kaitoa sadaka na ni hela alipewa kwa ajili ya kwenda kununua mchele wa familia. Kuna harusi kafika sehemu, sadaka naye akatoa, sawa, sadaka kheri, lakini ilikuwa hela ya sadaka, sisi tutakula nini nyumbani? Kwa hiyo anakuwa kama vile hatambui, pamoja na kuwa na akili ni baligh, lakini ile kukosa arrushdu inamnyima sifa. Qala falau awda insanun jaizu at-tasarruf malahu inda saghirin au majnunin au safihin faatlafahu fala dhamana litafritihi. Lao itatokea mwanadamu ambaye yeye ni jaizu tasarruf, ana sifa hizo tatu, ameweka mali yake, amekabidhi mali yake kama amana inda saghirin, kwa mtu ambaye bado ni mtoto mdogo, bimaana laysa bibaligh, au majnunin, au mwendawazimu, laysa biaqil, au safihin, bimaana laysa birashid. Sababu kinyume chake ndio sifa zinazomfanya mtu awe jaizu tasarruf, al-aqlu, al-bulugh, ar-rushd. Sasa wewe ni baligh, aqil, rashid, umechukua pesa ukaenda ukamkabidhi mtoto mdogo akuhifadhie, kantunzie, naenda mjini nikija unipe. Au mwendawazimu umempa hela yako ya kutunzie na unajua mwendawazimu, au mtu ambaye ndio hivyo hawezi kukaa na hela, faatlafahu, umempa huyu alafu akaipoteza. Alitlafat inaanza kuingia, japo kipengele hicho kitakuja kwa kujitegemea. Faatlafahu, akaipoteza, fala dhamana, huyo hatakiwi kudhamini wala kulipa. Huyo uliyempa akaipoteza, si hana sifa ya kupewa, umempa wewe akaipoteza, usimdai. Litafritihi, kwa uzembe wake. Uzembe wa nani? Almudi, kwa uzembe wa huyu aliyetoa amana, lakini pia kwa tafriti ya huyu aliyekabidhiwa, kwa sababu hana sifa ya kulinda, huyu hadaiwi. Qala wa in awda'a as-saghiru wa nahwuhu malahu inda akhar, lakini ikiwa mdogo huyu mdogo ambaye yeye pia sio jaizu tasarruf, lakini ana pesa, ana mali, akaipeleka hii mali kwa mwingine ili amtunzie, swara alwadi'u dhaminan, huyu aliyepewa akaipokea, akipoteza atailipa. Litaaddihi biakhdhihi, kwa sababu amekosea kwa kuipokea. Yani wewe mtu mzima una akili timamu, lakini pia unatambua mtoto mdogo kakuletea, dadi, anko, nishikie 10,000 yangu inaenda shule, nikija nitaipitia. Ukaona huyu si mdogo huyu, inawezekana hata asikumbuke, ukaila ile hela. Mtoto jioni kaja, hela yangu, wewe umenipa hela kweli, ikamleta mjomba wake, shangazi yake, ikaonekana umepokea kweli kweli. Huyu hakuwa sahihi kukupa wewe kwa udogo wake, lakini wewe pia hukutakiwa kupokea, angalau engeletwa na mkubwa. Lakini madamu umepokea, Ukiipoteza utalipa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hutakiwi kupokea kama amana kitu kutoka kwa mtu ambaye hana sifa, sababu hawa watu fil asli wanakuwa ni mahjurun, wanafanyiwa alhajru. Alhajru ni kuzuiwa kutasarraf. Kwa hiyo wewe mwenda wazimu amekuletea hela umtunzie, hujiulizi kaitoa wapi? Mwehu kakuletea hela umtunzie, wala hujiulizi katoa wapi? Mtoto mdogo katoa wapi? Kwa hiyo unaruhusiwa kuipokea lakini aula kuto kuipokea, ila ukiipokea ukaipoteza unadaiwa. Kosa lako liko wapi wewe? Kosa lako liko kwenye kuipokea. Ulitakiwa umrudishe huko alikoitoa hiyo pesa. Kwa hiyo kama mkubwa atamkabidhi mdogo, mdogo akapoteza, wewe mkubwa unatakiwa usidai sababu uzembe wako. Lakini mdogo kamkabidhi mkubwa, mkubwa akaipoteza, huyu mkubwa anadaiwa. Sijui tumeelewana? Tayib. Hili ni sharti muhimu kwamba hawa wanaokabidhiana kila mmoja awe na zile sifa kuu tatu za kumhalalishia kufanya matumizi na kumiliki. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, fil ahkami almutaalliqati bilwadi'a, ni kuhusiana na hukumu zenye kuhusiana na amana. Hapa zimetajwa takriban hukumu tisa muhimu sana hizi. Hukumu ya kwanza nasema alwadi'atu amanatun fi yadi almustawda. Amana ni amana. Tumesema wadia amana, kitu ulichopewa ukitunze ni amana mikononi mwako, na amana huwa ina hukumu zake, ndio hizi ambazo zinatajwa hapa chini. Alwadi'atu amanatun fi yadi almustawda. Almustawda ni wewe uliyepewa ili uhifadhi sasa ile amana, eh? Kwa hiyo hii amana uliyopewa ni amana iliyopo kwenye mikono yako. Fala dhamana alayhi illa yufarrit. Huyu aliaminiwa akapewa amana halipishwi ile amana ikipotea, madamu haijapotea kwa uzembe wake, madamu haijapotea kwa uzembe. Hii ni tofauti na deni. Ukikopa utalipa hata kama ulipoteza. Sawa sawa. Umekuja kwangu wewe bana, nina shida matatizo, unataka shilingi ngapi? 50,000. Nitakurudishia wiki ijayo. 50,000 hapa ngi. Toka si umefanyaje huko ukaipoteza njiani. Umeipoteza, unakuja kwangu bana, ile hela imepotea, wala sijafikia kwenye malengo. Ibaki huruma yangu tu kwamba basi nimekusamehe. Lakini kiasili unatakiwa uilipe. Tofauti na kitu ambacho umenipa kama amana. Umenipa hii simu nikuhifadhie, na mimi ni mwaminifu, nimehifadhi hii simu pale ninapotakiwa kuhifadhi simu, ikaibiwa labda ikapotea, si kwa uzembe wangu, imetokea ajali kama ambavyo ilikuwa inaweza kutokea kwenye changu. Tukishathibitisha kwamba ile amana imeharibika au imepotea, si kwa uzembe wa yule tuliyemwamini, hapa hatutakiwi kumlipisha, hatutakiwi kumlipisha. Kwa nini? Kwa sababu alwadia amana, wadia ni amana, na tafsiri yake aliyepewa anaaminika. Hatutaraji kwamba atatufanyia utapeli, kuja kutueleza kwamba kile kitu kimepotea au kimeibiwa, kumbe amejimilikisha. Hatutaraji kuwa atafanya hivyo. Kwa hiyo fala dhamana alayhi lam yufarrid, hatakiwi kulipishwa kama hatazembea au hakitaharibika kwa uzembe wake. Liannaha amanatun, kwa sababu amekabidhiwa hicho kitu kuwa ni amana, kasairi amanat, kama ilivyo kwenye amana nyingine. Qala wal aminu la yadhmanu illa lam yataadda, na mtu aliyeaminiwa halipishwi madamu hajafanya uharibifu au kufanya uzembe kwenye kile kitu kilichoharibika au kupotea. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, la dhamana ala mu'tamanin, hakuna kulipishwa kwa mtu aliyeaminiwa. Kwa maana hiyo hakuna kulipishwa kwa mtu aliyeaminiwa. Nafikiri kipengele tumekielewa vizuri. Kwa hiyo unapompa mtu amana akutunzie, zitambue hizi hukumu. Ikitokea kile kitu kimeharibika au namna yoyote vile.
Madamu kakitendea haki kwenye kukitunza, ikatokea ajali, hatakiwi kulipishwa. Tukimlipisha maana yake tulikuwa hatujamwamini. Kama tulikuwa hatujamwamini, hatukutakiwa kumkabidhi ile amana. Na wewe uliyeaminiwa usifanye uzembe kwa sababu eti umeprotektiwa na sheria. Sababu tunajua la dhamana ala mu'taman, nasema hiki hata nikipoteza hamna shida. Ukifanya uzembe utalipa. Ukifanya uzembe utalipa. Nini mfano wa uzembe? Nimekupa pesa yangu unitunzie 100,000. Umekuja msikitini ukaweka viatu, ile hela ukaiweka ndani ya kiatu chako pale pale. Pale nje umeweka viatu Alafu ukachukua ile hela 100,000, sisi tumefunga kwenye raba, ukaitia kwenye kiatu. Si haionekani eh? Ikatokea mtu kaiba viatu na ndani kuna hiyo 100,000. Hii unalipa au hulipi? Hii unalipa. Kwa nini ulipe? Sababu kweli hela inawekwa kwenye viatu hata kama haionekani, vilivyokaa nje pale ndio unapotunzaga hela zako wewe. Inawezekana nyumbani unaficha hivyo nyumbani, na hicho kiatu hakitakaa nje, kitakaa chini ya mvungu, na unamwambia kabisa mke, hii kiatu kina hela hiki. Sasa tumeweka hapa tukugereshe, kama itatokea nini, watu wakiangalia wanaona tu kiatu hakina maana, kumbe ndio kuna benki yetu pale. Kama unatunza hivyo katika sehemu ambayo ni sahihi kutunzwa, la basi. Lakini nimekupa simu unitunzie amana, unaingia msikitini ukaiacha sehemu ya viatu. Nini? Sitaki ilete kelele huku ndani ya msikiti. Kweli vibaka wakapita nayo simu. Hapa utalipa simu kwa sababu umezembea. Lam tahfadhhu fi hirzin mithlihi, hujaitunza hiyo simu katika sehemu ambayo kawaida simu hutunzwa hapo. Hii inaitwa alhirzu almithlu. Alhirzu almithlu, sehemu sahihi ya kutunzia vitu. Kwa hiyo hata mwizi wanasema anahesabika kuwa mwizi kama ataiba kile alichoiba sehemu ambayo hicho kitu kawaida hutunzwa hapo, ndo mwizi. Tofauti na hivyo atapewa jina jingine, haina maana alichokifanya kuwa ni halali. Kwa hiyo viatu sisi tunaweka pale, ukija kuiba pale wewe mwizi. Usije ukatwambia mbona viatu mmeweka nje, ulitaka tuende navyo wapi? Tunaweka pale, ndio sehemu tuliyoandaa kwa ajili ya viatu. Ukiiba pale mwizi. Lakini kama tutachukua amplifier tukaiweke pale, akiiba huyo sio mwizi, pamoja na kuwa akakosea. Skrini, kuna funguaga skrini pale siku ya Ijumaa, sijui ipo au inaondolewa huwa. Kuna kipindi ilikuwa ipo inalala pale pale, akiiba mwizi au sio mwizi? Mwizi, kwa sababu ile pale ndio mahala pake, ili wale wa nje waweze kuona, pamoja na kuwa imetengenezewa mazingira kidogo ya kutunzwa na kuhifadhiwa. Ala kulli hal, hii ni hukumu ya kwanza, kwamba hii amana inapokabidhiwa kwenye mkono wa yule tuliyemwamini inachukua hukumu za amana, ikiwa ni pamoja na kuto kulipishwa kama itapotea mikononi mwake, maadamu tu hajazembea kwenye kuitunza. Hukumu ya pili, idha taadda ala alwadi'a au farrata fi hifdhiha, anapokosea kwenye ile amana aliyopewa, tajawaza alhadd, yani amechupa mipaka akafanya sivyo, au farrata fi hifdhiha, au amefanya uzembe kwenye kuitunza. Taadda, mfano ndio nimekupa hiyo pesa bana, nitunzie pesa yangu, ukapigika kidogo, ukaona uchomoe kwa ajili ya kulipa kodi. Hii ni taaddi. Nimekupa 100,000, kodi yako wewe ni 50,000. Fika kodi, umepambana huko, umekosa namna, sina kabalazi ka fulani hapa, na huyu bwana ninavyomuona hana shida, sidhani kama atakuja hivi karibuni. Ukachomoa shwa 50 pale ukalipa kodi. Sija kuruhusu Nimekuja mwenyewe nataka hela yangu. Au unajua bwana nilipigika, ndio hivyo binadamu, sio kawaida yangu, lakini utalipa hii hela, unalipa sababu umevuka mipaka kwenye amana. Au farata fi hifdhiha, au mtu Akazembea kwenye kuitunza, fa innahu yadhmanuha idha talifat, huyu analipishwa pale itakapopotea au kuharibika. Liannahu mutlifun limali ghairihi, kwa sababu hapa anazingatiwa ameiharibu na kuipoteza mali ya mwingine. Na mifano yake tumetoa kwenye hukumu ya kwanza. Hukumu ya tatu, yajibu ala almustawda hifdhu alwadi'ati fi hirzin mithliha urfa, inampasa huyu aliyeaminiwa kuitunza ile amana sehemu sahihi ya kutunza amana. Tumesema hii inaitwa hirzul mithl, bi maana sehemu ambayo kitu cha namna hiyo huwekwa hapo, sababu amana nazo zinatofautiana kwenye utunzaji. Mtungi wa gesi unakaa jikoni, madamu kuna jiko, huwezi kuweka chumbani. Kwanza kuna mtu kanipa mtungi wake wa gesi nimuhifadhie, umeuweka bedroom. Ah, jamani, peleka jikoni mtungi wa gesi. Kama hauna gesi peleka store. Sasa ukiibiwa store, na ndipo sehemu ambayo unaweka mitungi yako ya gesi, kweli hapo ulipishwi. Lakini umeamua mtungi wa gesi kuuweka nje, nini hauna gesi? Ukiibiwa, kwani wewe ya kwako unaweka nje? Kwa yajibu ala almustawda hifdhu alwadi'ati fi hirzin mithliha urfa, inampasa huyu aliaminiwa kuitunza ile amana sehemu sahihi ambapo amana ya mfano huo hutunzwa hapo. Lianna Allah azza wa jalla amara bi adai al-amanati ila ahliha, kwa sababu Allah azza wa jalla ametuamuru turudishe amana kwa wale waliotuamini. Wala yumkinu dhalika illa bihifdhiha, na kurudisha haiwezekani kama utakuwa hujaitunza. Kwa hiyo madamu umeamuriwa kurudishwa, maana yake ndani yake kuna amri ya kutunza, ili muda wa kurudisha ukifika uweze kurudisha. Walianna almaqsuda min alidaa alhifdh, lakini pia sababu ya kupewa ile amana wewe ni kuitunza, sio kuitumia. Ndio sababu, ndio lengo. Qala walwadi'u multazimun bidhalika fa in lam yahfadhha lam yaf'al maltazamahu, na yule anayepokea amana ni kama vile amejilazimisha kufanya hivyo, kuitunza. Kwa hiyo kama hataitunza, manake hajatekeleza wajibu wake na jukumu lake, amezembea huyu. Hukumu ya nne, yajuzu lilmustawda an yadfa'a alwadi'a ila man yahfadhu malahu 'adatan, inafaa kwa huyu aliaminiwa akapewa amana kumpa hii amana yule ambaye kawaida humpa vitu vyake amtunzie. Wewe si umeaminiwa, lakini kawaida wewe vitu vyako kuna mtu pia unampa akutunzie. Inafaa kwa kile ulichoaminiwa kumpa yule unayemwamini ambaye kawaida unamtumia kwenye vyako vya mfano huo. Bana, mimi nasafiri, nitunzie hii gari yangu. Sawa, wakati ambao gari yako wewe pia hailali kwako, ilala kwa jirani yako. Kwa hiyo hiki ambacho umepewa uhifadhi inafaa kukipeleka kwa jirani yako ambaye kawaida cha mfano huo chako kinahifadhiwa na yeye. Tunaelewana? Qala kazaujatihi, kama mfano mke wake. Si tupo baadhi yetu, baadhi ya vitu vyetu tunatunziwa na wake zetu, wengine mpaka mishahara. Mtu kapokea ile papo hii cash in hand, mke wangu mshahara ndo huu utunze. Na kama mke hana tamaa, kuna ubaya eh? Japo wanawake wengi hawajapata bahati hiyo, eh? Wengine wanataka kujua mpaka mishahara ya waume zao, lakini subutu, japo sio lazima pia ajue, muhimu yeye apate matumizi yake na haki zake. Maana wanawake wasiwakabadilishia gia kuanzia hapa. Shehe kasema mtupe mishahara yenu tuwatunzie. Sijasema hivyo, nimetaja kama mfano tu. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya vitu vyako kawaida hutunzwa na mkeo, mimi nimekuamini nikakupa kitu cha mfano huo untunzie, inafaa nilichokupa mimi untunzie, ukampa mke wako akitunze, kwa sababu vyako vya mfano huo vinatunzwa na nani? Na mkeo. Qala wa abdihi, na mtumwa wake, wa khazinihi, na mweka hazina wake, wa khadimihi, na mfanyakazi wake. Kwa hiyo kama viko vyako vinatunzwa kwa mfanyakazi wako, utafanya hivyo pia. Nimekupa labda mahindi unihifadhie wiki moja mbili, mahindi yako unaweka store, mwenye funguo ya store ni mfanyakazi, mpe, tunza na hii.
Madamu wewe unamwamini mpaka umempa vyako, tunaamini hiki nilichokupa mimi pia ukikitunza kwake hakitaharibiwa. Qala wa in talifat indahum min ghairi ta'addin wala tafriq fala dhaman alayhim, na hata ikitokea vimeharibika kwa hao uliowapa, madamu hawajafanya uzembe wala kuchupa mipaka, nao pia hawalipishwi. Tunatoa mfano ule ule wa gari. Unasafiri kwa namna yote ya usafiri, una gari yako na unahisi kwako sio salama, ukaona uniletee mimi gari nikutunzie. Lakini mimi kawaida gari yangu situnzi kwangu, natunza kwa jirani yangu. Mfano labda ile asubuhi ninapotoka naitolea kwa jirani, jioni nailaza kwa jirani, na ni sehemu inayoaminika kabisa. Umenipa yako nikaenda nikaitunza huko huko. Imetokea siku hiyo usiku pakaingia vibaka, labda wakaiba side mirror, wakaiba matairi, sijui wakaiba redio na vitu gani, wakaiba kwenye gari yako ulionipa mimi. Wewe hutakiwi kuja kunidai bana, hii gari nimekupa wewe, mimi simjui huyo. Kama wewe humjui, mimi namjua, ndiye ananitunzia vitu vyangu na namuamini kadhalika. Kwa hiyo mimi sijafanya uzembe, wala yule niliyempa atunze najua hajafanya uzembe. Kwa hiyo sitakiwi kudaiwa kama ambavyo sitakiwi kumdai yule niliyempa anitunzie. Imeeleweka? Tayib. Qala la yajuzu an yudi'aha 'inda ghairihi min ghairi udhrin, haifai pia mtu kuweka kitu alichopewa kwa mwingine bila ya udhur. Wa amma li'udhrin, ama panapokuwa na udhur, kasafarin, mfano safari, umepewa kitu utunze, asili unatakiwa utunze wewe, usimpelekee mwingine akitunze kama hakuna dharura ya kufanya hivyo. Parking nyumbani kwako ipo, weka kwako. Kwa hiyo usipeleke kitu ulichopewa kama amana kwa mwingine madamu hakuna haja ya kufanya hivyo au dharura ya kufanya hivyo. Ama panapokuwa na dharura, laisa fi dhalika bas, kasafarin, mfano safari, au hudhuri mautin, au mtu ndo anaelekea kukata roho, kuna amana ya watu umepewa na unahisi unakwenda kufariki, unamkabidhi bana, hii amana ya mtu fulani, kama Allah atamchukua atanichukua mimi, akija mpeni. Inafaa kwa dharura hizo. Dharura ya safari, mfano safari ya mtume ya hijra kutoka Makka kwenda Madina, akakabidhi amana kwa mwingine, wakija wenyewe utawapa. Qala wa alayhi, na kwa msingi huo, fa in awda'aha inda alghairi bi'udhrin fatalifat lam yadhman, ile amana ukamkabidhi mwingine kwa udhuru ikapotea kwake, taban min ghairi ta'addin wala tafrit, lam yadhman, huyo hatalipishwa. Wa in kana bighairi udhrin dhamina lita'addihi wa tafritihi, lakini kama ni bila ya udhuru umekabidhi tu amana kwa mwingine, ikipotea utalipa, sababu umechupa mipaka na umezembea. Alhukmu sadis, hukmu ya sita, idha khafa almustawda ala alwadi'a, yule aliyeaminiwa anapokuwa na hofu juu ya ile amana kwamba sasa kidogo kama vile mazingira sio salama, au arada safar, au akataka kusafiri, fa innahu yajibu alayhi radduha ila sahibiha au wakilihi, ni wajib kuirudisha ile amana kwa mwenyewe au kwa mwakilishi wa mwenyewe. Fa in lam yajidhuma, kama hatawapata, sababu inawezekana mwenye mali hayupo, lakini alikwambia hakampe fulani, labda huyo fulani pia hayupo, au inawezekana alikwambia tangu anakupa bana, amana yangu hii, ikitokea utamkabidhi fulani. Kwa hiyo unapohofia ile amana ukaona sasa sio salama, au unapotaka kusafiri safari ambayo inaathiri utunzaji wa hii amana, fa innahu yajibu alayhi radduha ila sahibiha, ni wajib kuirudisha kwa mwenyewe au wakilihi, au mwakilishi wa mwenyewe. Fa in lam yajidhuma, kama atawakosa wawili wote hao, fa innahu yahmiluha ma'ahu fi safar, anatakiwa hiyo amana asafiri nayo, taban kama inawezekana na kama kwenda nayo pia ni salama. Qala idha kana dhalika ahfadha laha, kama kweli kwenda nayo itafanya hiyo amana itunzike zaidi. Wa illa, tofauti na hivyo, hawezi kusafiri nayo au hata safari yake si salama kubeba hiyo amana, dafaaha ila alhakimi, ataikabidhi kwa kiongozi, kwa hakimu Ataikabidhi kwa nani? Kwa hakimu. Siku hizi nafikiri watu wanakabidhi mpaka sijui kwa watendaji, kwa wenye viti. Kuna baadhi ya vitu vinakabidhiwa huko na watu wa mfano huo, madamu ni waaminifu. Fa in lam yatamakkan, kama hataweza, hana namna ya kumfikia huyo hakimu kwa mfano, au hakuna utaratibu huo wa hao watu kubaki na vitu vya watu kwa namna hiyo, au daaha inda man yathiqu bih, atamkabidhi hicho kitu yule mtu anayemwamini, kwamba bana, mwenyewe hayupo, haiwezekani kukabidhi kwenye mkono wa serikali, wewe nakuamini, baki na hiki kitu cha watu mpaka nitakaporudi. Qala li anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla al-hijra ila al-madina awda'a al-wada'i'a li ummi Aymana radhiyallahu anha, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam kabla al-hijra zile amana alizokuwa amepewa alizikabidhi mikononi kwa Ummu Ayman, wa amara Aliyan an yaruddaha ila ahliha, na akampa maelekezo Ali ibn Abi Talib azichukue kutoka kwa Ummu Ayman azirudishe kwa wenyewe. Kwa hiyo hizi ni option umepewa, umeaminiwa, ukaona kama vile hali sio shwari au unataka kusafiri, rudisha amana kwa mwenyewe au kwa mwakilishi wa mwenyewe. Hukuwapata, kama unakosafiri ni salama kwenda na hiyo amana, nenda nayo. Imeshindikana, sio salama, mpe kiongozi. Imeshindikana, mpe yule unayemwamini, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam kwa Ummu Ayman. Qala wakadhalika idha marida almustawda maradan mukhawifan, lakini vile vile sura nyingine, huyu aliaminiwa atakapoumwa maradhi ya kuhofisha kwamba huenda maradhi haya asibaki huyu, wa indahu wada'i, ile hali ana amana za watu, fa innahu yajibu alayhi radduha ila ashabiha, ni wajib kwake kuzirudisha hizo amana kwa wenyewe. Anatakiwa azirudishe hizo amana kwa wenyewe. Fa in lam yatamakkan, kama atashindwa kuzirudisha kwa wenyewe, au da'aha inda alhakimi, atazikabidhi kwa hakimu, au inda man yathiqu bihi, au kwa yule anayemuamini. Alhukmu sabi, hukumu ya saba. Idha kanat alwadi'atu dabbatan, kama amana uliopewa ni mnyama, amana uliopewa ni mnyama, mbuzi, ng'ombe, wa halumma jarra, lazima almustawda i'lafaha, itamlazimu huyo aliyokabidhiwa kusimamia malisho, wa taghdhiyataha, kuandaa nyasi zake na chakula chake kwa ujumla huyo mnyama. Wewe ambaye umepewa hiyo amana ukaipokea, si umepewa amana ya mbuzi, manake wewe utasimamia kuchungwa kwa huyu mbuzi na kupata chakula chake kama kawaida. Fa in ahmalaha, kama atazembea hilo, watalifat, akapotea huyo mnyama, dhaminaha, utalipa baba. Sawa sawa. Wamepewa mbuzi kwamba nitunzie mbuzi wangu, si unajua mbuzi anahitaji nyasi, si anahitaji maji, anahitaji hiki na kile. Kama huwezi sema siwezi, lakini kama umepokea alafu unamfungia ndani tu kama cherahani, huyu mbuzi akafa, tadhman. Qala wa ya'thamu bihadha alihmali lihurmatiha, lakini pia unapata madhambi kwa huo uzembe, kwa heshima ya huyu mnyama. Walianna likulli kabidin ratbin fiha ajr, lakini pia kwa sababu kila kiumbe hai unayemhudumia unapata malipo. Kwa hiyo unapoacha kumhudumia unapata madhambi. Kwa hiyo wanaopokea amana ya wanyama walijue hili. Na mara nyingi amana ya mnyama anapewa mfugaji, huwezi ukapewa wewe ambaye hujui hata kuhudumia mnyama. Labda amana kwamba anakupa saa 3 anakuja kumchukua saa 5, hapo utamfunga tu kwenye kiguzo, akija utamkabidhi. Lakini ule muda ambao hii amana inabaki na wewe kwenye kipindi ambacho mnyama atahitajia malisho, huduma nyingine, unatakiwa umpe hizo huduma. Hukumu ya 8, almustawda'u aminun yuqbalu qawluhu, huyu aliyepewa amana ameaminiwa, kwa hiyo kauli yake inakubalika. Kauli inakubalika, amepewa hii nguvu kwa ajili ya kujitetea. Idha daa annahu radda alwadi'ata ila sahibiha, atakapodai kwamba ile amana mimi nishamrudishia mwenyewe, Au man yaqumu maqamahu, au mwakilishi wake. Wayuqbalu qawluhu ma'a yaminihi, lakini itakubaliwa kauli yake pamoja na kiapo. Wakati gani? Idha daa annaha talifat min ghairi ta'addin wala tafrit, pale atakapodai kwamba ile amana ilipotea bila ya kufanya uzembe wala chochote cha mfano wake. Kwa maana wewe uliyepewa amana, inawezekana imefika wakati mwenye amana anasema nataka amana yangu, wewe ukamwambia mbona nilishakupa? Au nataka amana yangu, ukamwambia ilishapotea ile. Kwa hiyo kama unasema nimekupa na yeye anakataa, mtapokwenda mahakamani kauli yako tu kwamba nilimpa inatosha kufuta kesi. Ulimwamini ukampa, na wewe uliaminiwa ukapokea, umepeleka wapi? Huyu alishakuja nimempa, itakuwa kasahau tu, kesi imeisha. Kauli yako wewe uliaminiwa inakubaliwa kwa sababu anta amin, yukbal qauluk. Kama ambavyo uliaminika kwenye kupokea, utaaminika pia kwenye maneno, manake pia unatakiwa usidanganye. Lakini ikiwa ishu ni kupotea bila ya uzembe, kauli yako itakubalika pamoja na kiapo. Mali ile imepotea, wallahi imepotea bila ya mimi kuzembea. Jamani, kiapo kina nafasi sana. Kiapo. Japo kwetu kiapo imekuwa kitu cha kawaida mno sana tena, na mtu haogopi kuwapa kwenye uongo. Lakini wakati huo Mtume alayhi salatu wasallam watu walikuwa na tahadhari. Mpaka sasa, mfano Saudia, katika vitu ambavyo vina heshima sana ni viapo. Yaani unaweza ukakosana na Mwarabu, mnabishana changu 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 changu, ukimwambia pia kesi inaweza ikaishia hapo hapo. Ukimwambia tu pia kesi inaishia, anaacha kama sio chake, kwa anakuambia basi bana, mambo ya kuapishana basi nimesamehe. Lakini sisi hapa kabla hujaambiwa pia tayari unaapia, wallahi changu, wallahi changu. Kiapo kimekuwa hakina thamani. Na Allah anatuambia wahfadhu aymanakum. Kwa hiyo kiapo kinatumika mahakamani kumaliza kesi. Naona mfano kwenye li'an, mtu anapomtuhumu zinaa mkewe, mke akakataa kwamba mimi sijazini, wanaingia kwenye li'an, kulaaniana. Ukisoma katika Sura An-Nur aya za mwanzo mwanzo zimetajwa hizi habari. Lakini ndani ya kulaaniana kuna kiapo. Sasa mume anasema huyu nimemkamata ugoni, mke anasema haja nikamata. Hamna mashahidi baina yenu, mnalaaniana kwamba wallahi niwe muongo kama nipate laana za Allah kama mimi ni muongo, na mke mwisho anasema nipate laana za Allah kama huyu ni mkweli kwenye kuntuhumu mimi. Ndoa hapo inakufa, hakuna kuoana abadan. Liani hiyo inaitwa
Kama utakuwa na shahidi watatu
eh?
Kama wewe ni shahidi, yaani mko wawili kwenda kushtaki.
Wawili hamtoshi. Mume anatosha kwenye kesi kama hizi. Hii kesi inamalizwa na viapo. Viapo mara tano, cha tano ndio unamaliza hicho. Cha tano ndio unamaliza wal khamisa anna la'nat Allah. Kwa hiyo mnaona kiapo jinsi gani kinatumika katika kumaliza kesi na kutoa hukumu. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema albayinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Ushahidi unatakiwa uletwe na yule aliyeleta madai, na kiapo kinatakiwa kiapiwe na yule aliyepinga. Wallahi sijafanya hivyo, خلاص kesi inamalizika. Kwa hiyo huyu aliyepewa amana, kama itakuwa amana imepotea na yule aliyemwamini akawa amemng'ang'ania kwamba wewe na muongo, wewe haijapotea, tunapokwenda kwenye kesi kauli yake na kiapo chake vinamaliza utata. Qala wa ala almustawda'i alla yuakhira alwadi'a inda talabi sahibiha la. Nukta muhimu hii, na inampasa huyu aliyepewa amana asicheleweshe kurudisha amana. Inda talabi sahibiha laha, pale ambapo mwenye amana ataitaka amana yake.
Nimekupa kitu, nimekuja bana, nipe kile kitu changu, si unajua imekwenda ikarudi, ngoja kidogo, usinicheleweshe. Sababu ninachoamini hata kama nimekwambia nitakuja baada ya mwezi, baada ya wiki nikaja, maana kile kitu sikipo. Labda kama kiko mbali ni kiasi ya kukifuata na kuniletea, nitasubiri muda huo, lakini usinipige danadana. Kunipiga danadana manake huna nia nzuri, inawezekana umetumia hiyo amana. Kwa hiyo inakupasa wewe uliaminiwa, mwenye amana yake anapoitaka usichelewe kumpa. Fa in akharaha min ghairi udhrin, kama atachelewa kurudisha amana bila ya udhur, fatalifat, ikaharibika ikapotea wakati huo wa kucheleweshana, fa innahu yadhmanu, hapa utalipishwa hata kama wewe ni mwaminifu. Mwenye amana yake amekuja anataka amana yake, ukawa unamzungusha zungusha kipindi hicho, unamzungusha zungusha ili amana ikapotea, hapo utalipishwa, sababu mwenyewe tayari alishakuja, na kule kugoma kumpa, hii inakuwa ndani yake kuna taaddi. Tumalizie kipengele cha mwisho, tuwe na subra kidogo, namba 9, kirefurefu kiasi. Qala min as-suwari al-mu'asirati lilwadi'a, miongoni mwa picha za zama hizi za amana, alwadai'u almasrifiyya, ni zile amana za kibenki. Alwadai'u almasrifiyya ni zipi? Waqala wa hiya ma yaqumu bihi alafradu min ida'i mabaligha naqdiyya fi albunuk, ni kile kinachofanywa na baadhi ya watu kuweka pesa zao katika mabenki, ila ajalin muhaddadin au mutlaqa, mpaka kwa muda fulani, au wanaweka ndio wameshaweka tena. Wayaqumu albanku bitasarrufi fi hadhihi almabaligh, na benki zinaingia kwenye kuzitumia hizi hela, wanaanzisha na miradi, sijui wanafanya mabiashara. Wayudfa'u li sahibiha faidatan maliyatan thabita, alafu yule aliye deposit hizo pesa kwenye akaunti yake, mwisho wa siku naye anapata mgao, anapata faida ya pesa, faida ambayo imethibitishwa kabisa hiyo. Qala wa hadhihi tasiru fi ma'na alqard, na hii inaingia kwenye maana ya mkopo, min haythu tamalluki albanki li'ainiha, kwa kuwa benki imejimilikisha ile pesa ulioiweka, ndio maana inaitumia. Wa taalluqiha bidhimmatihi, na inahusiana na dhima ya benki, maana hata ile ikipotea, wewe ukienda kuchukua hela wanatakiwa wakupe. Wa taahudihi biraddi mithliha inda almutalaba, lakini benki kana vile imeingia ahadi itakurudishia pesa zako za namna hiyo unapozitaka. Yani unaweka hela zako benki kwa ajili ya kutunza, lakini benki inatumia hizo hela, inazungusha benki, na kuna fungu itakuwa wanakupa, lakini ukienda muda wote kutaka hela zako, wao wanajua watakapotoa watakupa. Qala wa hiya bihadhihi sura min ar-riba al-muharram, kwa picha hii sasa inaingia katika muamala wa riba. Falyahdhari almuslimuna min alwuqu'i fihi, waislamu wawe na tahadhari kwenye kuingia kwenye miamala ya namna hii. Taban hii ni ile miamala inayofanywa na albunuku ribawiya. Albanku ribawi, unaweka pesa yako, wao watazungusha, hujua wanakwenda kufanya biashara gani, na wala hawana maelewano na wao. Sasa unakuwa kama vile umewakopesha tu, sawa sawa. Kwa hiyo ile faida wanayokuwekea ile inakuwa ni riba, kwa sababu hamjaelewana kwamba mtakwenda kufanya biashara au biashara gani, hamjaelewana faida na hasara mnagawanaje. Kwa hiyo hilo tuwe na tahadhari nalo. Kwa ufupi hapa anatahadharisha miamala kwenye benki za riba. Qala amma alwadai'u allati la yataqadha sahibuha 'alayha faida, ama zile amana tunazoweka benki na hatupewi faida. Kama hupewi faida, asili yake ni maana hiyo hela haizunguki. Kalladhi yu'rafu al-yawm bilhisabi al-jari, kama ile inayojulikana leo kwa alhisabu al-jari. Alhisabu al-jari ni current account, ndio anaita alhisabu al-jari. Alhisabu al-jari na hisabu at-tawfir, deposit account. Fala shay'a fihi, kwenye hii hakuna ubaya. Liannahu lam yu'khadh ziyada au lam ya'khudh ziyadatan ala asli malihi, kwa sababu hajachukua ziada kwenye asli ya mali yake. Wale umewapelekea kama vile wakusevie tu.
Kwa hiyo hakuna riba. Ama idha ulzima ash-shakhsu biqabd ziyada, ama ikitokea mtu kalazimishwa kupokea ile nyongeza ya riba, wakana muttaran ila al-ida'i fi mithli hadhihi al-bunuk, na akawa hana budi lazima aweke pesa yake kwenye benki hizo ambazo ni benki za riba, bihaithu yalhaquhu dararun muhaqqaqun bitarki dhalik, kiasi ya kwamba kama asipochukua hiyo riba au asipoweka hela zake kwenye benki za namna hiyo atapata madhara. Fa innahu yaqbidu hadhihi ziyada wa yunfiquha fi masalih almuslimin al'amma, anatakiwa apokee hiyo ziada ambayo ni riba, lakini haiwi halali kwake, aitumie kwenye maslahi ya Waislamu kwa ujumla. Kwa hizi ni hali mbili ambazo sisi hatuna ulazima wa kuingia kwenye hii hali ya riba. Hapa Sheikh anazungumzia kukosekana kwa benki za Kiislamu, kiasi ya kwamba benki zilizopo ni benki za riba, na wewe huna budi kutumia benki, labda mfanyabiashara mwajiriwa serikalini kwa mfano, wao hawalipi cash in hand, wanataka akaunti wa kudepositia kwenye akaunti. Serikali haina utaratibu wa kulipa hivi kwa wale walioajiriwa, au baadhi ya kampuni, baadhi ya taasisi. Ngoja nimalize. Sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa mfano benki zilizopo ni benki za riba na huna budi kuwa na akaunti huko kwa miamala yako mbalimbali, unaruhusiwa shar'an, lakini ile riba unayowekewa ichukue, na madamu sio halali kwako itumike kwenye maslahi ya umma, itumike kwenye maslahi ya umma. Nafikiri sisi huko kuna kiasi kikubwa sana tumetoka, isipokuwa baadhi ya dhurufu. Nafikiri mfano serikalini ya benki kubwa wanayotumia ni NMB. Kwa yule ambaye ana special cases kama hizo inawezekana akabaki huko, lakini tunazo benki zaidi ya hapo, tunazo windows kwenye hata hizo benki ambazo asili yake ni riba, bado kuna vumbi vumbi, lakini angalau nafuu kwa mbali, hata ikiwa tumedanganywa, lakini nafuu ipo hata kwenye huo uongo. Sisi tutarizika na hicho tulichodanganywa. Unaweza ukasema haya maji yote yanatoka kwenye chombo kimoja, nyinyi si mmetuambia hii haingii huko. Sasa kama nyinyi mnaingiza, maana yake mmetudanganya. Lakini sisi tunachukua hii hukumu ya nje kwamba hii ni halal account, sijui kitu gani, tunachukua hivyo. Kwa hiyo madamu ziko benki ambazo zinafanya miamala ya Kiislamu ambayo ndani yake haina riba, twende huko. Huku tutakuja pale ambapo itakuwa hakuna budi, na ile nyongeza ambayo ni riba tutaichukua, tusijimilikishe, bali tuitumie katika maslahi ya Waislamu kwa ujumla wao. Unaweza ukatengeneza barabara, ukatengeneza mazingira mazuri na mfano wake kwa hiyo pesa. Na wakati unafanya hivyo, nia yako isiwe ni sadaka, nia yako ni kusafisha mali yako. Yani usifanye hivyo kwa kutaraji thawabu. Inawezekana kwa moyo huo Allah akakulipa, lakini hii pesa haizingatiwi kuwa ni sadaka kwa sababu ni pesa chafu. Wallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kama tulivyosema, alhamdulillah, kiasi kikubwa inaonekana tumepata namna na tunaendelea kupata namna ya ukombozi kwenye matumizi ya mabenki. Mashallah, Tanzania kuna benki zaidi ya moja ambayo imetangaza kwamba ni benki ya Kiislamu kwenye mfumo wake wote, kwenye mfumo wake wote. Lakini zile benki ambazo pia si za Kiislamu, ikiwa hakuna budi kutumia hizo, zipo kadhaa ambazo nazo zina windows ambazo wametangaza kuwa ni za sheria. Watu mara nyingi wanajiuliza, hizi benki za Kiislamu ambazo hazina riba zinawezaje kujiendesha? Zinaweza kama zinavyojiendesha hizo nyingine. Hizo nyingine zinajiendeshaje? Kupitia mikopo ya riba, labda tuseme hivyo, kupitia yani uwekezaji mbalimbali ambao wanafanya. Sasa kwenye hizi za Kiislamu wanaruhusiwa pia kuwekeza, lakini wanakuwa na mudharaba wao na wale wenye pesa. Mimi nakuwa kama vile nimetoa pesa kwa ajili ya mtaji kwa benki, lakini pia kunakuwa na murabaha. Kwa maana gani? Benki inaniuzia bidhaa, mimi ni mteja, Kwa kuweka faida yake pale. Na benki hizo zinafanya, inawezekana kasi sio kubwa hivyo, lakini inafanyika murabaha. Kwa maana mimi nataka kununua gari, hii gari nikienda na hela yangu kwenye yadi labda nitapata milioni 30. Benki inaninunulia kwa milioni 30, inaniuzia kwa milioni 40. Nalipa bitaqsit. Hii milioni 10 iliyoongezeka kutoka kwenye benki baada ya kuniuzia ile gari, hii sio riba. Sawa sawa, hii ni faida kwa sababu tumefanya biashara ya bidhaa. Sasa ikitokea benki inakwambia kuna penalty kila mwezi, labda kwenye milioni 40 unatakiwa ulipe milioni 2 kwa mfano. Deadline yako ni tarehe 5 ya mwezi mpya, labda hela ya mwezi huu wa 8 mwisho unatakiwa kabla ya tarehe 5 mwezi wa 9 huo umeshalipa. Ukichelewa zaidi ya hapo tunakupiga penalty. Kwenye milioni 2 tutaongeza 10% mfano penalty yako. Shilingi ngapi hiyo? Sasa hii 200,000 hii ni riba. Hata kama hutailipa, ukalipa on time, lakini hiki kipengele kuwepo tu kwenye mkataba, matatizo hiki. Sababu riba jamani sio mpaka uwile. Riba ukiikubali tu ni shida. Laana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Hata shahidi kwenye muamala wa riba inawezekana yeye asipate kitu, lakini yeye pia ni mal'un. Mwandishi inawezekana hapati kitu, lakini naye pia ni mal'un, amelaaniwa huyu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, tusimame mahala ambapo ni mahala salama. Lakini pia labda neno muhimu kwa benki za Kiislamu, wajitahidi kweli ile miamala madamu ametangaza ni Kiislamu iwe ya Kiislamu kweli. Maana hapa napo pana changamoto nyingine. Hiyo miamala kweli iwe ni miamala ya Kiislamu, isiwe ni picha tu ya Kiislamu lakini nyuma yake hakuna Uislamu, si kwa mbali wala kwa karibu. Itakuwa tunawahadaa watu, tutakuja kama wateja kwa sababu mmetangaza hivyo, lakini haya mafigisu mnayoyafanya wenyewe mtakwenda kujibu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kimebaki kipengele cha 4 fil itlafati, tutakuja kimalizia kwenye majlisi ijayo insha Allah. Leo kwa mukhtasar tumezungumzia alwadia wal itlafat bimaana amana, tukaona amana nini, lakini tukaona pia dalili, na kikubwa ukiwa mwaminifu unajijua, unatakiwa upokee amana za watu sababu utakuwa kwenye kuwasaidia, lakini kama huna roho hiyo unatakiwa usipokee kwa sababu utajitia kwenye lawama ambapo hakuna budi au ilikuwa hakuna ulazima wa kujitia kwenye hizo lawama. Lakini pia tukaona sharti la kusihi amana ni kwamba huyu mtoa amana na mpokea amana wote wawe na sifa tatu kuu zinazowafanya waitwe jaizu tasarruf, bimaana kila mmoja awe mtu mzima ambaye shabaligh, mwenye akili ambaye sio majnun, na rashid mwenye utambuzi ambaye sio safihi. Lakini pia tukaona baadhi ya hukumu mbalimbali zinazohusiana na amana, ikiwa ni pamoja kuwa aliyeaminiwa kaaminiwa, kwa hiyo hatakiwi kulipishwa madamu kile alichoaminiwa kimepotea mikononi mwake bila ya uzembe wake. Lakini pia tukaona wewe uliaminiwa, hichi ulichoaminiwa kwacho unatakiwa ukitunze sehemu ambayo kitu hicho hutunzwa sehemu hiyo. Na kama ulichoaminiwa labda ni mnyama, unatakiwa usimamie lishe yake na huduma zake. Ukiacha hivyo huyo mnyama akafa au akasibiwa na madhara yoyote, hapo utalipishwa. Haya ni baadhi ya yale ambayo tumeona kwa haraka haraka, lakini pia tukamalizia na masala mazima ya benki. Kikubwa tuepuke benki za riba, sababu kufanya hivyo ni haram. Tuwekeze au tuweke amana zetu kwenye benki ambazo hazina riba. Na ikitokea hakuna budi kutumia benki yenye riba, basi ile riba ikiingia usimiliki, unatakiwa uitoe alafu uingize katika matumizi ya maslahi ya Waislamu kwa ujumla wao. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan. Na leo tumevuta mpaka tumevuka mstari mwekundu, lakini niwashukuru kwa subra yenu na uvumilivu wenu. Barakallahu fikum.